Je, mliamuaje mkaamua sasa tunataka tuishi kama mke na mume japokuwa tuna maambukizi haya?
Mimi niliamua hivyo kufuatana, yani ni jambo la masikitiko sana. Huyu baada ya kuachana na mkewe au baada ya kuumwa alipofuka macho ghafla.
Oh.
Sasa alipopofuka macho, sisi wakati tunatembea kipindi hicho tumeshaanza hizi shughuli za kuhamasisha watu kupima, kuhamasisha matumizi sahihi ya dawa za ARV. Bahati nzuri nikawa nimepangiwa huku na yeye alikuwa anaishi huku huku. Sasa wakati niko katika matembezi ya kuhamasisha watu kuishi kwa kujitambua, kuishi kwa kujikubali, kumeza dawa kwa usahihi, ndo nikakutana naye. Sasa nilivyomuona baada ya siku tukawa tunakutana tu njiani tunasalimiana, lakini naye ananikumbuka na mimi namkumbuka. Baadaye akachomekea la kuwa wote. Lakini mimi siwezi kudanganya, kilichonipelekea hasa kumkubali kuishi naye ili tatizo alilonalo
La macho hata mimi nilikuwa bado sijaligundua.
la macho. Nikaona kweli huyu nikiwa naye nikawa mwenzi wake, naweza nikampunguzia hata msongo wa mawazo. Kukaa najifikiria sijui ningefanya hivi, lakini ubongo wangu wa macho ningefanya lini, nikaona hapana, nimkubali. Kwa ujumla mimi nilimkubali kwa tatizo hilo kwamba tukiwa wote tunafarijiana. Isitoshe naye ana tatizo kama la kwangu, halafu tunaweza tukasukuma gurudumu la maisha. Kwa kweli nikachukua uamuzi huo.
Labda sasa katika maambukizi, baada ya kujitathmini, uliyajua ukawaza maambukizi niliyapitia wapi, kwenye ndoa, katika mahusiano, kwenye vitu gani?
Hapana. Yaani nilivyokuwa na tathmini nilijua kwamba hayo maambukizi yametoka kwa mume wangu, maana huyo ni mume wangu wa pili. Kwa hiyo mume wangu wa kwanza ndo niliona kwamba hapa ndo chimbuko.
Global Exclusive.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Global TV leo tupo hapa mtaa wa Kibeta, wilaya ya Kibeta, mkoa wa Kagera. Na tumefika hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa TACAIDS pamoja na UN Women ambao wametuwezesha kufika Kagera na kuweza kupata simulizi nzuri, simulizi za kujifunza na kutuweka wazi katika masuala mazima ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Niko na wanandoa ambao wote wamejikubali na wote walishapima kwa kukuta na maambukizi, lakini wameamua kuweka wazi kwenye maisha yao na hawaogopi tena. Kuna changamoto najua watakuwa wanakutana nazo, lakini kwa sababu wao kama wanandoa wameamua kujikubali, basi maisha yao yanaenda vizuri. Tutaenda kuzungumza na wanandoa hawa wawili na wataweza kutuambia ilikuwaje, maambukizi walipata lini, lakini kama unavyojua kati ya mmoja kwenye ndoa anapopata maambukizi kunakuwa na changamoto, lakini naamini wao wataenda kuzielezea na walizitatua vipi. Mama, tunaanza na mama kwanza, ujitambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Sylvia Leopold. Niko hapa kata ya Kibeta, mtaa wa Kibeta, wilaya ya Bukoba Manispaa. Nilipima nikakutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi tangia mwaka 2005. Nilivyopima nikapewa ushauri, nikafundishwa, nikaelezewa jinsi ya kukabiliana na virusi hivyo, jinsi ya kujitunza. Hatimaye nikaanzishiwa madawa mwaka huo huo.
Na labda sasa kwa historia ufupi, vipi ulipata maambukizi?
Kwa kweli sikujielewa kwanza, nilianza na ubishi ndani yake kusema kwamba wamechanganya damu, wananidanganya, wamechanganya majina, kitu ambacho hakiwezekani. Nikachukua muda mrefu tu niko katika maswali hayo, najiuliza sipati jibu, najiuliza sipati jibu. Hatimaye nikachukua uamuzi, kwa sababu kipindi kile walikuwa wanapima tu wanaondoka, wanakupa majibu alafu wanaondoka. Wewe mwenyewe unabaki unakujua jibu hilo. Lakini baadaye wakaanza kupima alafu na kuwatuma kwenye vituo. Kwa hiyo hicho kipindi cha kwanza nilibaki tu labda wamedanganya, wamechanganya damu, wamechanganya majina, lakini baadaye ndo nikachukua uamuzi wa kufanyaje? Kuelekea kwenye kituo.
Labda sasa katika maambukizi, baada ya kujitathmini, uliyajua ukawaza maambukizi niliyapitia wapi, kwenye ndoa, katika mahusiano, kwenye vitu gani?
Hapana. Yaani nilivyokuwa na tathmini nilijua kwamba hayo maambukizi yametoka kwa mume wangu, maana huyo ni mume wangu wa pili. Kwa hiyo mume wangu wa kwanza ndo niliona kwamba hapa ndo chimbuko.
Naam, hapa kwa sababu tuko na mume ambaye sasa ni mume wa pili na ataenda kuzungumzia habari. Baba, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Alex Charles.
Alex, uko na mkeo, lakini sijajua wakati Mmeamua kuishi pamoja. Je, mlikuwa wote tayari mmejitambua mna maambukizi na mkaamua kuishi pamoja, au yeye alikuwa nayo ulikuwa bado hauna?
Na mimi nilikuwa nao.
Mlikutana wapi?
Tulikuwa tunaenda wanatupa masemina semina huko. Ndio tukakutana huko huko.
Na wewe kwanza mwanzo ulipata kwa mkeo, labda ulioa au ulikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine akakupatia maambukizi?
Nilikuwa na mwanamke. Ndio nilipata maambukizi.
Alikuwa ni mke wako na wewe? Sasa hivi yupo?
Yupo, lakini yeye aliondoka, alirudi huko Musoma.
Kwa hiyo unaamini yeye ndo alileta maambukizi kwako?
Ndio.
Mlikuwa mna mtoto
Watoto wawili.
na yule mwanamke wa kwanza?
Yeah.
Katika hii ndoa yako mna miaka mingapi ndani ya ndoa yenu hii?
Miaka kama 10.
Na mkewe huyu wa sasa hivi.
Yeah.
Na hapa mmebahatika kupata mtoto kwenye ndoa yenu hii?
Bado hatujapatika kupata mtoto.
Tukirudi kwa upande wako mama, unasema kwamba kwa mume wa kwanza unahisi kwamba ndio ilikuwa ni chimbuko la kupata maambukizi. Lakini ukakutana na huyu katika harakati. Je, mliamuaje mkaamua sasa tunataka tuishi kama mke na mume japokuwa tuna maambukizi haya?
Mimi niliamua hivyo kufuatana. Yaani ni jambo la masikitiko sana. Huyu baada ya kuachana na mkewe au baada ya kuumwa alipofuka macho ghafla. Sasa alipopofuka macho, sisi wakati tunatembea kipindi hicho tumeshaanza hizi shughuli za kuhamasisha watu kupima, kuhamasisha matumizi sahihi ya dawa za ARV. Bahati nzuri nikawa nimepangiwa huku na yeye alikuwa anaishi huku huku. Sasa wakati niko katika matembezi ya kuhamasisha watu kuishi kwa kujitambua, kuishi kwa kujikubali, kumeza dawa kwa usahihi, ndo nikakutana naye. Sasa nilivyomuona baada ya siku tukawa tunakutana tu njiani tunasalimiana, lakini naye ananikumbuka na mimi namkumbuka. Baadaye akachomekea la kuwa wote. Lakini mimi siwezi kudanganya kilichonipelekea hasa kumkubali kuishi naye, ili tatizo alilonalo
La macho hata mimi nilikuwa bado sijaligundua.
la macho. Nikaona kweli huyu nikiwa naye nikawa mwenzi wake, naweza nikampunguzia hata msongo wa mawazo. Kukaa najifikiria sijui ningefanya hivi, lakini ubongo wangu wa macho ningefanya lini, ningefanya. Nikaona hapana, nimkubali. Kwa ujumla mimi nilimkubali kwa tatizo hilo kwamba tukiwa wote tunafarijiana. Isitoshe naye ana tatizo kama la kwangu, halafu tunaweza tukasukuma gurudumu la maisha. Kwa kweli nikachukua uamuzi huo.
Kwa hiyo ukakaa naye toka kipindi cha miaka 10 mpaka leo. Kwa hiyo haoni kabisa.
Yaani ni kwa shida. Kwa shida.
Kwa hiyo mara nyingi yeye hawezi kutoka kwenda kutafuta chochote zaidi ya kwako wewe.
Hapana, mpaka mimi. Wakati mwingine hata kwenye huduma anashindwa kwenda peke yake, kama hamna hela ya usafiri inabidi mimi mwenyewe nimfuatie huduma.
Na hamjabahatika pia kupata mtoto.
Hamna.
Sasa na kwa upande wa mkewe ambaye wa kwanza, na anajua kabisa huyu ni mzazi mwenzie, labda alishawahi kumtafuta mumewe na kuja kuzungumza naye kufanya mawasiliano ya hapa na pale.
Wanawasiliana tu kwenye simu. Kwenye simu, isitoshe na mwenyewe kula alishaolewa na mume mwingine. Ila wanawasiliana tu kwenye simu, wakati mwingine anawasiliana na watoto wake.
Kwa upande wako baba, sasa tatizo hili la macho, maana hata mwanzo sikuwa nafahamu kwamba hauoni, labda lilianza baada ya kupata maambukizi.
Baada ya kuumwa ndiye kaenda macho anapoteza mwanga.
Na mke alikuacha ukiwa unaona au tatizo la macho lilipokuja ndo akaamua kuondoka?
Nilikuwa naona kidogo, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda ndio nazidi kupunguza kuona. Ndio nikaenda hospitali huko na penyewe wakanifanyia operation. Baadaye nikaanza nikaona, baadaye akafifia jumla. Lakini naona kwa kutumia mwanga tu.
Yaani unaona kama kuna mwanga lakini huoni kitu.
Sio ni kitu.
Na vipi kuhusiana na watoto wako, labda wao wako salama?
Watoto wapo.
Ana maana kwamba wakati mmegundua una maambukizi.
Wale watoto wakati wa kuzaliwa tuliwapima. Wakaonekana wako salama.
Vipi maisha yako sasa na mkeo huyu ambaye kweli ameamua kukubeba na kukuchukua kwa takriban miaka 10 na akijua acha tatizo ambalo mko nalo mmealikubali na mmeungana?
Mshupavu. Mshupavu.
Unahusiana nini sasa wanawake wengine ambao kweli unakuta anamkuta mume ana tatizo anamkimbia kama hivyo, wewe amekukuta huko kwenye hali mbaya akaamua kukaa na wewe?
Sasa hiyo inakuwa inategemea na mwanamke jinsi alivyo. Kuna mwingine anaweza kaona kama umepata tatizo anasema ah, wewe kivyako huko. Lakini huyu anavumilia hivyo hivyo tunaishi.
Okay. Kwa upande wa mtoto wako ambao umepata kwa mume wako wa kwanza?
Watoto niliopata kwa mume wangu wa kwanza wako wazima, wala hakuna mtoto mwenye tatizo.
Na wana umri gani sasa?
Mmoja wa kwanza alishafariki, alifariki akiwa na miaka 28, mvulana. Na wa pili wa kike ana miaka 25 sasa hivi. Na wa kiume mwingine na mwenyewe yuko kwenye miaka 20.
Huyu alifariki na alikufa kwa maambukizi?
Hapana. Hakufa kwa maambukizi wala hakuwa nayo.
Katika swala kama hili kuna changamoto nyingi, sijajua nyinyi mnakutana na changamoto gani? Kwa sababu kwa maana nyinyi mliamua kuwa wazi, mkajiweka, wanawaona, mnahamasisha watu. Changamoto gani mnakutana nazo katika jamii?
Changamoto ni nyingi. Kama tunavyosema unyanyapaa bado upo. Na tangia zamani unyanyapaa upo. Hata sisi wenyewe wakati mwingine unaweza ukawa sehemu wanaanza kusema wale si wagonjwa wa ukimwi wale. Wale waliugua virusi wale. Yaani wanatusema sana kwa ujumla. Kama huna moyo wa ushujaa huwezi ukafanya lolote kwa sababu tunasema mno.
Na pamoja na ugonjwa ambao maambukizi ambao mmepata, labda kuna magonjwa mengine ambao ulikumbana nayo na ukajitahidi kuyatibia na yakaisha?
Magonjwa ambayo nimejaribu kukumbana nayo ni kama hili tatizo ambalo tuko nalo sasa hivi la saratani wa mlango wa kizazi. Mwezi wa 5 mimi nilipima nikakutwa na hizo dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi.
Na baada ya kukutwa na hizo dalili za awali ulienda kupata matibabu, na baada ya matibabu nini kilitokea?
Baada ya matibabu niko salama kwa sababu nilivyopimwa nikaambiwa niende nikapate matibabu. Nilipimwa Rwamishenye nikaenda government ndo nikapata hayo matibabu. Nikaambiwa kwamba niende nisitishe zoezi la kufanya tendo la ndoa kwa muda wa miezi 4 hadi 6. Nikaambiwa kwamba endapo nitaona tatizo tofauti na yale ya mwanzo, nikiona tatizo jingine nisisubiri mwaka ufike, maana niliambiwa nirudi tena baada ya mwaka, mwezi wa 5 mwingine mwakani. Basi kwa hiyo nilichukua hizo tahadhari walizoniambia kwamba nisijamiane mpaka muda wiki 4 hadi 6. Nikiona dalili tofauti nirudi tena, lakini sikuona dalili tofauti mpaka dakika hii niko salama tu.
Sasa wanawake wengi ambao wanaishi na wanaume kama hivi, nyinyi mmejikubali na mnaishi, lakini wewe ndio mhangaikaji wa hapa na pale, baba kwa sababu pia ana tatizo, wana zile tabia za kuwanyanyasa waume zao, kuwanyanyapaa vile vile. Vipi wewe umewezaje kubeba ujasiri huu na ukiangalia ni miaka mingi?
Nimepata ujasiri huo kufuatana na masomo au mafundisho ninayopata. Kwa sababu tukiwa kwenye vikundi, tukiwa kwenye masemina, tukiwa sehemu zozote zile tu tukazungumzia masuala haya ya virusi vya ukimwi, nikapata ujuzi na nikapata ufahamu kwamba kuwa na virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Na kuwa na virusi vya ukimwi hakuzuii kufanya kitu chochote kile cha kimaendeleo cha kimaisha. Kwa hiyo nilijua kwamba hata kama amepofuka macho, lakini kuna mengine anayaweza. Si kwamba yote yanamshinda kwa sababu ya upofu wa macho, hapana, lakini kuna mengine anayaweza. Mimi nikifanya lile anafanya hili. Unaona? Kwa hiyo siwezi kumnyanyapaa wala siwezi kumuona kwamba ni mtu ambaye hafai. Anafaa, bado anaendelea kufaa.
Vipi kwenye familia zenu za pande zote mbili, wanawachukuliaje, wamelipokeaje tatizo lenu na wako karibu na nyinyi kwa kiasi gani?
Kiujumla katika familia ya kwangu mimi ambao wanajua tatizo langu hawana shida na mimi. Lakini tukichukulia upande wa mwanaume ni kama vile yani asilimia kubwa walimnyanyapaa kufuatana na hilo tatizo. Hakuna anayejali maisha yake. Hata kipindi anaenda kufanyiwa operation hakuna ambaye ametoa msaada tofauti na mimi. Kwa hiyo kama hilo tatizo waliona kwamba ni la kwake peke yake, au anasema si alilitafuta mwenyewe. Basi mambo kama hayo.
Kumbe ana ndugu zake, ana wazazi wake.
Ana ndugu zake na baba yake. Bahati mbaya mama ndo ameshakufa, lakini baba yake yupo, ndugu zake wote wapo. Lakini unaona kwamba ni kama vile walisema mzigo ni wa kwake, sisi hatumo, hatuhusiki.
Na pia sasa unajishughulisha na nini katika mambo ya kupambana na hali ya maisha? Nini ambacho unachokifanya?
Mimi tunachokifanya pamoja na yeye kwamba ni mdhaifu wa macho, lakini sisi ni wakulima wa mboga mboga. Tunajihusisha na kulima mboga mboga, mapilipili nyanya, nyanya chungu, tunafuga fuga vikuku, wakati mwingine mbuzi, pamoja na kwamba Mazingira si rafiki, kuna wezi wanatuibia, unakuwa umeshapiga hatua wanawaibia. Ndio hivyo.
Kwa hiyo na baba japokuwa haoni lakini naye analima, anafanya kila kitu.
Anautumia umwanga kidogo huo, anapambana. Anapambana. Pamoja na kwamba vitendea kazi ndio hivyo ni shida, lakini hivyo hivyo.
Najua nyinyi mna changamoto nyingi, ukiangalia kuna mumeo ambaye ni mlemavu wa macho sasa hivi, lakini pia uko na wewe ambaye unajitahidi japokuwa una tatizo lakini unajitahidi kujipambania kwenye maisha. Mnahitaji nini? Kwa sababu wewe umeonekana mwanamke jasiri unayepambana, unasaidia pia mumeo japokuwa na shida inayomkabili ni kubwa. Labda nini ambacho sasa unahitaji? Naamini kabisa kuna Watanzania ambao wanawaona sasa hivi na wanahitaji kuwashika mkono, lakini pia wanahitaji kuwapa moyo. Nini ambacho kina upungufu katika maisha yenu na nini?
Kwa kweli ambacho kinatusibu hata tukiwa tumelala, hata tukiamka, hata tukiwa tunatembea, tunajiuliza hivi, kwa nini tukipata mtu au tukipata shirika fulani au kampuni fulani ikatufadhili ikatupa mtaji. Maana zote hizo shughuli tunazozifanya hata za kilimo hata za ufugaji zinahitaji mtaji. Wakati mwingine tunahitaji kupanua mradi wa kuku. Sasa kama tungefuga kuku wa mayai tukawa tunapata faida, lakini hamna mtaji, utaanzia wapi? Unatakiwa banda zuri, unatakiwa kuwa na kianzio cha vyakula, madawa na nini na nini. Hauna jinsi, unashindwa, lakini moyo unapenda. Kama tungepata mtaji wa kutuwezesha kufanya mambo kama hayo au kupanua kilimo chetu ingekuwa nafuu.
Na Watanzania ambao tunapenda kusaidiana na kushikana mikono, labda ungeweza kutaja namba zako waweze mwenye shilingi 100, mwenye shilingi 200, 500 akakutumia, basi kaweza kusogeza pale ambacho mnapotaka kupanua miradi yenu na pia kujiendeleza kimaisha zaidi.
Namba zangu za simu ni 0768078708. Narudia ni 07807870 mwisho 8.
Jina linatoka nani?
Jina naitwa Silvia Leopold Mtakiawa.
Ndio linatoka. Mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kusikia simulizi ya dada Silvia au mama Silvia pamoja na mmewe. Ni simulizi hakika inasikitisha, inaumiza, lakini pia inakupa wewe mpenzi mtazamaji kujifunza. Yeye ni mwanamke amepata maambukizi pamoja na mume, lakini mume amepata tena tatizo kubwa zaidi, amepofuka macho. Lakini takriban miaka 10 Silvia bado anapambana na mumewe. Na mumewe aone, lakini anajaribu kujaribu kulima, kufanya hivi na hivi ili waweze kuendeleza maisha yao. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, wametaja namba zao. Kwenye shilingi 1000 ikamiliki bila 100, basi ukiwa na 100, ukiwa na 200, isaidie familia iweze basi kutimiza ndoto zao zaidi. Mimi naomba kuishukuru sana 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 Tacaids pamoja na UN Women kwa sababu hao wametuwezesha kufika Kagera, lakini pia kuwaletea zaidi habari kama hii ambayo naamini kabisa utaweza kujifunza, lakini pia na shirika la Mwavi ambao ndo wameweza kutuunganisha na hii familia tukaweza kuzungumza nao. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Oscar Miayo. Naomba uendelee kutazama Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.